Ase afande, ase kusimamia gereza ni raha sana. Yaani chakula unacholetewa wafungwa tunakula nacho, wenyewe wataendelea kula maharage hapa mpaka wakome. Yule OP akacheka akasema, unanifurahisha leo, unanifurahisha sana leo. Wafungwa hapa mara wanaletewa chips kuku, wanaletewa wali maharage, wanaletewa kila kitu kizuri. Wao wakina nani? Inatakiwa tuishi nacho. Akasema OP, angalia usije ukuwa na kitambi cha minyoo. Akasema hapana. Kuna jamaa mmoja akawa amemletea mfungwa, sasa amemletea maini ya ng'ombe. Wewe umemletea nani aise? Nimemletea ndugu yangu, nimemletea chakula. Ukimuona ndugu yako tariziko, umeleta nini? Usije ukawa umebeba maguruneti huku. Akasema hapana afande, hapana, sijabeba maguruneti, bali nimebeba maini ya mbuzi, nimebeba na maziwa. Fungua tuone, fungua tuhakikishe, maana nyinyi mnaweza mkawa mnaleta chakula mnaleta na sumu. Ase, tunataka tukione. I OP huyu kareta maini, kareta maini aise, tutanenepa sana mwaka huu, tutanenepa mwaka huu. Wewe haya maini umeyapika pika vipi? Umeunga na viungo gani? Ase afande, nimekatakata nyanya, karoti, kila kitu nimeweka, nimeweka kila kitu. Akasema aise, mbona natoka moshi sana? Atakuwa umepikia kwa jiko ya gesi weti namna gani vipi? Sasa hawa mafande walizoea kula chakula, kila mmoja atakaleta chakula, wanataka kuonja. Onja kwanza upi. Akasema aise, naona kama ina pilipili nyingi, maini iko tamu sana. Ah, maini iko nzuri sana, iko tamu. Umetufurahisha, umetufurahisha, endelea kuleta kila siku hivi. Sasa hiki chakula kwa kuwa kimefika hapa, tunakionja kwanza, kisije kikawa kina sumu. Tunakionja, achia mkono. Sasa sikia, sisi ni maafande, chakula kimeshafika kwa mwenyewe. Wewe nenda, tutamfikishia chakula chake, usijali. Unasikia kijana? Unasikia? Tuachie hiki chakula kitafika kwa mwenyewe. Akasema aisee, nilikuwa nataka nimpelekee mwenyewe. Umpelekee kiasi gani? Tutakupiga pisto, tutakupiga pisto. Wewe nenda, chakula kimeshafika kwa mwenyewe. Sawa, chakula kimefika kwa mwenyewe. Sasa siku iliyofuata maafande walikuwa katika gwaride, unaona, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Aisee, afande, vipi? Mbona umekuwa mfupi sana siku hizi, sikuelewi namna gani? Vipi unakula sana chakula cha wafungwa wewe? Akasema aisee, hata wewe mwenyewe umezidi, umezidi mwenyewe, na wewe unashambulia sana, unakula barabara. Akasema usiniambie nakula barabara, nitakupiga wewe, ni mdogo kwangu. Akasema afande, jiangalie, jiangalie. Chakula cha wafungwa asilimia kubwa wanaweka viungo, wanaweka viungo mbalimbali. Sasa kuna wafande mengine wanapiga gwaride huku pembeni, hurry up, your hands up. Ase, kuongoza gwaride ni raha, yaani kusimamia wafungwa ni raha sana. Sasa upi unaweza kucheza mpira? Ase, mimi kucheza mpira siwezi, kucheza mpira siwezi. Unaona nilivyonyoka, nimenyoka kama miti shamba, siwezi kucheza mpira. Kwanza nani anayekuambia kwamba namna gani vipi? Akamchota mtama afande mwenzie. Ase, askari, sasa unataka kunipiga ili iweje? Na kupiga ili ujifunze, maana mimi ni mrefu, wewe ni mfupi. Akasema sasa wewe una urefu gani wewe? Una urefu wa matatizo. Sasa hakuna afande mmoja akapita, anatingisha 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 kalio, wakaamua kumfuatilia sasa taratibu, wanapenda makalio. Akasema yani ile kitu naona uwanjani mpaka kuna kinga, kuna salama humu uwanjani. Nani aliyeleta salama? Inaonekana watu wanapenda ufuska sana, wanapenda ufuska. Sasa wale maafande walikuwa wanapenda ngono barabara, unaona, wanapenda mambo ya tabia chafu, wanazungumza huku watu wamewaweka wafungwa ndani, wamekuja kusimamia gereza. Sasa mambo yalikuwa mengi, mbwembwe nyingi mbele ya gereza. Leo wamekuja kusimamia gwaride uwanjani, wakina afande Nasoro wapo huku, afande mjeshi. Ngoja tuone afande aise, kuna kitu nimesahau kukuuliza. Hivi wewe unavaga pensi namba ngapi? Unavaga pensi namba ngapi ile ya ndani? Akasema wewe usiniulize, usiniulize hilo kitu, unauliza ili iweje? Basi historia yetu itakuwa imeishia hapo. Renzo Michael DJ,